Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidun Majid. Ndugu zangu Waislamu, mazungumzo kwenye mkusanyiko huu hayafai kuwa marefu, yatakayo ni mazungumzo mafupi, na vizuri zaidi yawe ni mazungumzo yanayofanana na mkusanyiko au na munasaba kama huu. Leo ukweli wa mambo ni kuwa ndoa nyingi au nyumba nyingi hazina utulivu licha ya kuitwa kuwa ni nyumba za wanandoa. Utulivu alioushiria Mwenyezi Mungu kwenye Qur'ani, litaskunu ilaiha wa ja'ala bainakum mawaddatan wa rahma. Hayo yote yaliyozungumzwa kwenye Qur'ani, lakini uhalisia utapata nyumba nyingi leo za shitaki kuwa hamna huo utulivu. Utulivu unaosababisha furaha ndani ya nyumba, hamna hiyo furaha. Furaha inaoletwa na mapenzi na kuhurumiana, hamna hayo mapenzi. Lakini mimi nitaka niwaregeshe nyuma tu kuwa hayo yakikusanywa yote ni pale Mwenyezi Mungu aliposema waashiruhunna bilma'ruf, waashiruhunna bilma'ruf, kaeni nao, tangamaneni nao kwa wema, walahunna mithlu alladhi alayhinna bilma'ruf. Sasa ikiwa hiyo almuashara ambao ndio muashara mwema, matangamano mazuri yaliyojengwa juu ya rahma na mapenzi, ili nyumba iwe na sakina, kama hakuna, ni lazima tutafute sababu yake ni nini. Nataka niwaregeshe kwenye hadithi mbili za Mtume muone jinsi gani hizi hadithi bado hatujazifahamu. Tuanze na hadithi ya kwanza. Hadithi ya kwanza tuambiwa sisi wenye watoto wa kike, atakapowajieni mume, idha atakum man tardawna dinahu wa khuluquhu fazawijuhu. Ni dasturi yetu sisi leo tunapokaririwa hadithi na kuelezwa na ikatafsiriwa, twaibeba vile vile ilivyo, lakini hatuna nafasi ya kuketi kwa utaratibu tukaangalia ile hadithi maana yake, kinachoshiriwa ni nini hapa, Mtume akusudia nini hapa. Sasa hadithi hii Mtume asema atakapowajieni, twaambiwa sisi mababa wenye watoto wa kike, atakapowajieni mtu, yani kuposa binti yenu, mkaridhishwa na dini yake, kisha akasema na tabia zake, mpeni huyo mke. Mtu mwenye sifa hizo mbili, musipompa mke itakuwa ni fitna na uharibifu. Sasa hapa suali ambalo yafaa tuliulize, mbona dini na tabia? Ni kweli haya maneno Mtume ameyazungumza tu bila ya kuwa yana maana yafaa watu wayazingatie na wadondoe hiyo maana, au kweli hapa kuna kiashirio kikubwa sana tukiteleza bila ya kufahamu hiko kiashirio, ndipo ndoa zetu zikakosa furaha na muashara alhasana? Kwa sababu ni rahisi kufikiriwa kuwa kila mwenye dini ni mtu mwenye tabia nzuri. Ni rahisi kwamba mtu akiwa na dini basi huyo mtu ni mzuri. Je, hivi Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam hakulifahamu hilo? Tungesema ingetosha tu Mtume asema idha atakum man tardawna dinahu fazawiju, lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam anapozungumza maneno mawili yakaja pamoja, akasema dinahu kisha akasema khuluquhu, basi ni lazima tuelewe hapa dini maana yake ni nini. Hapa dini maana yake ni moja katika sharti za ndoa, yani awe Muislamu, ndio maana yake. Hapa dini haimaanishi tabia, yamaanisha dini, na ndio maana Mtume hakutosheka na dini akasema wa khuluquhu, na tabia zake, kwa sababu hili la muashara halipo kwenye dini. Mungu akisema waashiruhunna bil ma'ruf hajamaanisha uswali ufunge, amemaanisha uamiliane naye kwa wema, na muamala ni akhlaq. Kwa hiyo Mtume akisema idha atakum man tardawna dinahu, mkakomea hapo hapo ndipo tulipokosea, kwa sababu dini yake tulimwangalia appearance ya mtu, anayo dini yule, naam, mashallah yaswali swala tano, mashallah wafunga. Mtume hajamaanisha kamwe kuwa mwenye dini au mwenye akhlaq ni huyo mtu anayeswali na anayefunga, huyo ni Muislamu, lakini anaweza kuwa ana tabia mbaya. Na viashirio vya hadithi, ili uelewe hadithi, ni vingi. Kuna hadithi Mtume asema inna ahadakum la yablughu bihusni khuluqihi darajata as-saimu al-qa'im, mmoja wenu kwa tabia zake njema anaweza kufikia daraja ya mwenye kuswali na mwenye kufunga. Hapa tayari tumeelezwa wazi, kumbe mtu anaweza akaswali na anaweza akafunga na anaweza kuwa amekwenda haji na tabia zake ni mbovu. Hivi umuone mtu msikitini tu ya swali utosheke naye kwamba huyu naenda kumpa mke, mashallah khamsa salawat, mashallah yuko hivi, mashallah ukimwangalia kama sahaba. Hapa ndio tukosea, kwa sababu hiyo ni dini, ni Muislamu. Mashahidi wawili watakaowe nani? Waislamu. Haihusiani mashahidi wawili pia iambatane na ndoa ya mtu. Ndio maana wakawa Waislamu wote wawili, bora waswali wafunga. Hata kuna khilaf baina ulama, hal mashahidi kama waswali hawaswali wakubaliwa shahada yao, hal masala mengine wali. Lakini Mtume aliposema wa khuluquhu, wallahi alimaanisha mambo makubwa sana, kwamba musiridhike tu na Dini ya mtu, angalieni tabia zake, sababu tabia kama zitakuwa ni mbovu, yani hajui kuamiliana na watu, basi atakayedhurika kwanza ni binti yake. Inshallah au yaswali khamsa salawati au yafajiri au afanya qiyamul layl, ama just swali moja tu, wewe unaweza ukajiuliza ukapata jawabu. Mimi niulize nyinyi, kila mmoja ajibu hapa, swala zako, funga yako, hija yako, Qur'ani yako, qiyamul layl zamsaidia nini yule mke wako? Niambie, yamsaidia nini? Waswali sana, wakati mwingine naweza kusema swala zako za usiku nyingi ukamwacha ndani, zaweza kuwa hizo ibada zako zikamdhuru hata bila kuliko kumnufaisha. Sicho kinachokusudiwa kabisa. Nawaambia tena na mara ya pili na ya tatu, kupewa mke mtu hapewi eti kwa sababu yuwaswali jamani, au yuwafunga, wala kusema huku simaanishi, yani hakuna lazima nikisema mtu awe na tabia nzuri kwa kusema huku yo mimi napinga kusema si lazima aswali, sisemi hivyo, lakini kuswali kwake na kufunga na yote ni yake yeye mwenyewe. Mke anataka muamala, mke anataka ishra, mke anataka mapenzi, mke anataka ihtimam, mke anataka ihtiram, mke anataka. Na ndio maana asiyekuwa na tabia hawezi kuishi na wanawake, hawezi, na dini yake na ibada zake na swala zake, lakini hana tabia. Na hii si kwa wanaume peke yake, na hata kwa wanawake. Tukienda na vipande vya hadithi tutapotea. Mtume sallallahu alayhi wasallam aliposema fadhfar bidhati din tarbat yadak, mtafute mwanamke mwenye dini. Nataka kuwauliza, alikusudia dini pia hapa? Mwanamke ni mwenye kuswali na kufunga na jilbabu yake na swala yake na yuwafunga, ndivyo Mtume alivyokusudia? Hapana. Alikusudia, tafsiri ya makusudio ya Mtume imekuja kwenye hadithi nyingine alipoulizwa, ya Rasulullah, mwanamke mwema ni yupi kwa mume? Sio mwanamke mwema kwa ujumla. Mwanamke mwema kwa ujumla tabla ni mwanamke sala, anaweza kuwa hakuolewa kamwe, mwenye kuswali, mwenye kufunga. Lakini mwanamke mwema ni yupi kwa mume? Sikilizeni jawabu Mtume alivyosema. Hal alisema ni yule mwenye kuswali usiku sana? Hal alisema ni yule ndani na nje kama na majilbabu na hijab? Hal alisema ni yule mwanamke juu na chini na vitabu vya Riyadhus Salihin soma hadithi? Alisema ni yule ambaye idha nadharta ilaiha sarrat khuluq, ni yule ukimwangalia utafurahi. Huyo ndio mwanamke mwema kwa mume, sio mwema kwa ujumla, mwema kwa mume. Ukimwangalia utafurahi kwa tabasamu yake, kwa uzuri wake, kwa kujipamba kwake, kwa usafi wake, kwa tabasamu, hana mahasira. Na ukimwamrisha yuwakutii. Ndilo ambalo tumelikosa leo. Kila mwanamume anashtaka akwambia, mke wangu mashallah khamsa salawat, lakini mwambialo hanisikii mimi. Si mwema hata kama yuwaswali. Mwanamke mwema ni yule hutui, na akimuona mumewe amelala na hasira amwambia, silali mkono wangu huu mpaka uweke hapa nijue uko radhi na mimi ndio nilale. Ukimwamrisha yuwakutui, na ikiwa huko uko Uarabuni uko wapi, yeye nyumbani yuwakuhifadhia nafsi yake na mali yake. Same kwa mume na mke. Kwa mke kwa tafuta tabia, kwa mume kwa tafuta tabia. Na ndiyo tafsiri halisi ya aya Mwenyezi Mungu aliposema waashiruhunna bil ma'ruf. Sasa ikiwa nina nasaha nataka kumpa huyu bwana harusi wa leo na hata mabwana harusi watakaooa kwenye ndoa, ni kipi kimoja tu utakachoweza mwambia binadamu au bwana harusi kiweze kumsaidia kwenye maisha yake? Nitamwambia bwana harusi, jipambe na tabia njema. Ukiniuliza nitaipataje, muombe Mungu, Allahumma, Mwenyezi Mungu niongoze kwenye tabia zilizokuwa njema. Hii ni dua ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. La yahdi ilaiha, hakuna mwenye kumuongoza mtu kwenye hizo tabia njema ila ni wewe. Tabia nzuri hazinunuliwi dukani. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.